Tunaelezwa ya kwamba biashara katika soko hii mara baada ya kutangazwa kwa mgonjwa wa kwanza wa COVID-19 ilishuka kwa kiasi fulani, lakini baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufungua anga na kuruhusu safari za ndege za kimataifa, hali inakuwa ya ahueni kidogo, na hapa tuko na moja ya wafanyabiashara katika soko hili.
Sisi tuendelee kuishukuru serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa rais wetu Magufuli, ambaye yeye amekuwa jemedari katika hili swala na kuonyesha msimamo. Pia leo kwa mwezi huu wa saba tu peke yake tumeweza kupokea cruiser kama 10 hapa sokoni, kitu ambacho kwa miezi iliyopita hakikuwahi kutokea.
Ulikuwa ukifika hapa sokoni, kwa kweli maduka yote yalikuwa yamefungwa, hali ukiangalia hakuna hata mgeni mmoja utakayemwona katika hili soko. Lakini kwa sasa kweli tunamshukuru Mungu na tunamshukuru sana rais wetu Magufuli, maana alivyofungua anga na alivyoruhusu watu tuendelee kufika katika shughuli zetu, tuliendelea vizuri na mpaka sasa hivi wageni wameanza kufika sokoni.
Tunamshukuru rais yetu sana kwa sababu hajatufungia, sema ni ugonjwa tu ndio amezuia watu. Na amesema afungi na amefungua mandege aje, sema tu mandege bado la unajaa tayari kuja.
It's a very good thing to be here.
Ni jambo jema sana sisi kuwa hapa. Sasa ni vigumu kusafiri nje ya bara la Ulaya na tumeamua kuja Tanzania kwa sababu ndio nchi ya kwanza kufungua anga lake.
So we decided to come here.
But are you really comfortable to be in this place?
Absolutely. I have no problem with Corona. I have no fear. So I'm okay.
Hakika sina uoga hata kidogo kuwa hapa. Asante sana.
Please come to Tanzania.
Thank you. Cheers.
You're welcome.
Thank you for your time.
Thank you.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Si maneno yangu bali ni maneno ya baadhi ya wafanyabiashara na wageni wa kimataifa katika soko hili la bidhaa za utamaduni alimaarufu Masai Market. Na mimi ni Doto Kadoshi, ATV, saa 1 Arusha.